Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy ameonyesha support kwa MARIOO kwa mara nyingine tena, na sio tu kwamba ameonyesha support, lakini pia vile vile ameonyesha jinsi gani ambavyo amevutiwa au amependa sana wimbo wa MARIOO ambao unafahamika kwa jina la Hakuna Matata, moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana kwa sasa hivi hapa Tanzania tokea ilivyokuwa released mpaka leo hii. Ni moja kati ya track ambazo wadau wengi sana wametokea kuvutiwa nazo, yani inafanya vizuri, watu wameipenda, unaelewa eh? So Konde bwana ameamua kuzungumzia, ameonyesha the way ambavyo wanavyoikubali ngoma, na maybe huenda kwa mujibu wa wadau tofauti tofauti huko mitandaoni wanahisi kwamba kuna possibility ya collaboration kati ya MARIOO once again na Harmonize kwenye upande wa remix ya ngoma hii hapa ya Hakuna Matata, kwa sababu ngoma hii bwana inaenda kiukweli, inaenda international, kwa sababu yani watu wengi sana sasa hivi wameonyesha kwamba wameikubali, wamevutiwa na ngoma hii, kwa sababu huko ukipita katika mitandao ya kijamii sehemu tofauti tofauti, basi obviously utakutana na hizo habari jinsi gani ambavyo watu wameikubali hii ngoma, kwa sababu ukiangalia dance challenges ambazo zimetrend huko TikTok kuhusiana na hii ngoma ni all over the world. Yani utakutana na Wahindi, wa China, sorry, Wahindi hawapo, lakini utakutana na Wachina, wa Korea, wa Japani, wazungu na watu wengine tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti mpaka Waarabu wanaonekana kama vile wamekuwa interested na hii ngoma ya Hakuna Matata kutoka kwake MARIOO. So Harmonize alishawahi kuisupport siku ya show yake ambayo aliifanya pale Kawe Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam, show ambayo ilikuwa imeandaliwa na EFM. Backstage Harmonize alionekana akiwa anaimba nyimbo hiyo ya Hakuna Matata, wimbo wa MARIOO. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Harmonize na MARIOO kwa sababu wameshafanya kazi kadhaa. Ni kwamba MARIOO akienda na idea kwa Harmonize ya project wafanye kama collab, Harmonize huwaga anakubali na wanafanya na inafanya vizuri. Lakini pia vile vile despite ya vitu vyote ambavyo vimekuwepo behind the scene kwamba MARIOO ana date na Paula, Paula ni mtoto wa ex wa Harmonize na nini hivyo, wala huwaga vimati. Unajua wanaume huwaga tunaga mambo mengi kiasi hicho cha kuanza kujali vitu kama hivyo. So hawa jamaa wanaonekana wako kwenye very good relationship. Umeona eh? Kila mtu anamrespect mwenzie, na hilo limeprove kutokana na pongezi au kutokana na support ambayo Harmonize amekuwa ameionyesha kwa MARIOO kupitia wimbo huo wa Hakuna Matata. Kama unakumbuka vizuri, nyimbo zao zimetoka pamoja, hizi zimefuatana. Hakuna Matata ya MARIOO na Nanusu ya Harmonize, ambapo Harmonize alikimbiza sana YouTube, lakini still akawa anazidi pia kuipush nyimbo ya MARIOO. So mpaka leo pia amefanya hivyo. Kuna video imesambaa mitandaoni na hii video ni inamuonyesha Harmonize akiwa yuko club ana perform kama DJ, lakini pia vile vile ana perform wimbo huo huo wa Hakuna Matata, anaonyesha jinsi gani ambavyo anaukubali. Na hiki ni kitu ambacho tumeanza kukiona mara nyingi sana kwa Harmonize, kama vile ni mtu ambaye yuko very interested na mambo ya DJ. Hii ni kama mara ya tatu hivi tunamuona Harmonize akiwa kwenye booth akiwa na scratch na kufanya mambo ya timetable list kwenye upande wa DJ. So Harmonize ameonekana akiwa anafanya hivyo na ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi, na hii video by the way ameiposti MARIOO kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa kama DJ anapiga wimbo wa MARIOO. Yeah, so hiyo ndo moment ambayo Harmonize alikuwepo yuko studio, sorry, alikuwepo yuko club anafanya DJ ngoma ya MARIOO ambayo inakwenda kwa jina la Hakuna Matata, na wadau wengi sana kiukweli wamependezwa na kitu ambacho Harmonize amekifanya kwenye ngoma hiyo ya Hakuna Matata. Umeona bwana eh? So mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na Konde ameonyesha love kwenda kwa MARIOO kwa mara nyingine tena.
Somebody say, somebody say, somebody say 1, 2, 3.
Yeah, so hiyo ni sauti ya Harmonize akiwa anahamasisha wadau hapo wakati yupo kwenye booth akiwa kama DJ. So ni vitu vizuri kiukweli, imewavutia watu wengi, ni kitu ambacho kimewapendeza watu wengi sana.
Say.
Yeah, so MARIOO ameposti hiyo na akaandika pale caption kwamba DJ Konde kwenye 1 na 2, alafu akamtaga Harmonize mwenyewe, alafu akaweka pale hashtag Hakuna Matata. So hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hiki ambacho kimejitokeza leo hii. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Buto Hussein anasema kwamba bwana huyu Konde hana nyimbo tena, kazi tu kukalili nyimbo za watu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa Momo ameandika bwana katisha sana. Katisha sana, wanaomkubali Konde gongeni like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana remix ya hiyo nyimbo tunaitaka iwe hivyo hivyo. Kwa mtu amekuja ameandika hivyo kwamba anatamani kuona Konde na MARIOO wanafanya remix ya wimbo huu hapa Hakuna Matata. Huyu hapa anaitwa Shani James anasema kwamba bwana kuwa juu bila kumshusha mtu. Umeona, huyu amekuja kuandika neno ambalo Harmonize alimwandikiaga Diamond. Unakumbuka kwamba mtu uwe juu au uwe namba moja kwa kuwapandisha watu wengine, yani uwe mkubwa kwa kufanya wengine nao pia wawe wakubwa, utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho anachokifanya hapa Harmonize, kwamba yeye anamsupport MARIOO na anaamini kwamba yeye of course ni msanii mkubwa kwa MARIOO, lakini still atazidi kuwa mkubwa iwapo pia hata kama akiwa anamsupport MARIOO. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Feti Macho anasema bwana Konde ana mwili fulani hivi. Okay, jamaa ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana DJ ni mmoja tu hapa Tanzania, Konde Boy. Kwa mtu sababu bwana kiukweli anataka ajieke karibu na Paula tena. Konde mjanja, MARIOO kuwa makini. Kuna mdau hapa anasema kwamba Harmonize bwana anataka kuwa karibu na Paula, kwa hiyo MARIOO awe makini asije akamwona Harmonize anamsupport kama hivi, ana malengo hayo. Kuna mtu ameandika hivyo by the way. Okay, ukachana na hiyo, kuna mtu mwingine anasema bwana jicho halidanganyi kwenye maji. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana haya, sura ya Konde imekaa kibangi kabisa. Kwa mtu anasema bwana ndo maana nilimkataaga. Ana mambo mengi mno huyu mshikaji. Kwa mtu anasema da bwana hizi ni shobo. Huyu anaitwa Cleopatra Charles amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana alongside Konde Boy, kwa sababu bwana hakuna matata is for everybody. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hana ubinafsi huyu jamaa, pia ngoma ni kali inajieleza, kama umekubali hakuna matata like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana hakuna matata versus Komasava. Kuna mtu amekuja kuzishindanisha hapa kwamba hakuna matata na Komasava, ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imetoka hivi karibuni. Kwa mtu anasema bwana haumkubali Konde na unasoma komenti yangu. Kuna mtu hapa amedondosha mtusi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kwani hapo pembeni anafanya nini? Kwa mtu anasema da bwana malololo. Haya hamna noma. Kwa mtu anasema bwana Konde Boy fundi wa muziki East Africa anazidi kudhihirisha hilo. Ya, hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na ngoma ya Hakuna Matata ya MARIOO ambayo imeonyeshwa ambayo Harmonize ameshow love kupitia session ambayo alikuwa anafanya club. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.